Now, more than 300 Malindi Airport residents have distanced themselves from a group opposed to the 5 billion shilling airport expansion program. The residents of Kwachocha South asked Mtangani Development Project, a community-based organization, to withdraw a petition filed in court in a civil case that sought to block the Kenya Airports Authority from expanding the Malindi Airport.
Hey, tunacheka hapo, ushindi hapo.
We are asking the NLC. We are asking everybody ambaye anahusika. There's no more delay. Tupewe pesa zetu tuondoke. And if kama hii ndio ilikuwa sababu tunacheleweshwa kulipwa pesa zetu, then let us have our money. But if there's something else, then we are asking even the higher authorities ambao wanasema wakija huku wanatutangazia pesa zetu ziko, they need to intervene. We are tired.
Kama ni rais kweli na achukue hiyo hatua, watu walipwe, at least watufikirie na hao manyumba vile yanaporomoka, watoto wanapata shida, wamama wazee wanapata shida. Kwa hivyo tunataka hili tatizo litatuliwe.
Biashara inaweza kuendelea kama mtu ameweza kutulia, lakini tumesumbuliwa muda mrefu, mara tunaambiwa tunaondolewa, mara tunakaa hatuondolewi. Basi ninaomba kwa sababu ya kuweka biashara watu waweze kulipwa na anaweza kwenda kujiendeleza akajiendeleze mahali pengine, kwa sababu tumekaa muda mrefu na ahadi ambazo hazikamilishwi. Evaluation imefanywa, valuation imefanywa, lakini bado ni mahadi tu za ambazo hazikamiliki. Kwa hivyo ninaomba serikali ijitokeze wazi kwamba itatulipa na itatulipa.